Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, timu Zari naona wameanza kumchokonoa Tanasha, wanarukaruka hawa.
Dada watu anaga maneno. Yaani wenyewe ni wazao kudanki. Wanaruka huku wanaruka. Ndio maana juzi Tanasha aliweza kuandika ujumbe na kusema kwamba watu wanakuwa wanamuongea sana, wanaongea, mtu anatengeneza rumors, anatafuta attention kwa watu kwamba Tanasha yuko hivi, Tanasha yuko vile, unaona, ili aweze kutafuta tu kitu chochote, yani anaamka asubuhi na akili yake imemtuma kwamba nimuongelee Tanasha kwa hili, umeona, alafu anasema kwamba Tanasha kama kwamba kila kitu ambacho nakiona nachokimiliki mimi ni kwa jasho langu mwenyewe, ni kwa nguvu zangu mwenyewe, nimepambana, nimefanya kazi kwa bidii, nikanunua kitu. Lakini mtu anaamua kuongea vitu ambavyo sometimes sio vizuri, kumchafua nikae Tanasha labda yeye hana kitu, hana wale wa ovyo ovyo, hana yani hana anachokimiliki zaidi ya wanja tu na lipstick kwenye mkoba na ka NJ.
Ndio ovyo ovyo
Sasa ndio anavyomiliki, yani ndio vya kwake. Sasa inakuwa sio poa. Tanasha anaambia kila kitu anachokiona, kama ni gari kama anaendesha, amepambana yeye kwa nguvu zake, jasho lake mpaka akapata kile kitu. Ukiona kitu fulani kimefanikisha, kitu fulani amefanikisha kufanya, ujue ni yeye mwenyewe nguvu zake. Nilikuwa naangalia ile kuweka lile nini, kuweka tangazo kule kwenye billboard ambayo ni Times Square.
tangazo.
Unaambiwa kwamba kwa siku tu ile siku moja kukaa unalipia dola 5,000. Kwa hiyo unaona kabisa kumbe siku moja tu pale ya New York City maanake ni dola 5,000.
Wewe tangazo kaa pale kwenye Times Square ya kule New York City.
Kwa hiyo zaidi ya milioni kadhaa, milioni 10 na kitu.
11 hiyo.
Unaona sasa ana pesa. Na unaona kabisa pale kama mtu ameweza ku afford kulipia, kama hatujui na yeye alilipia kwa siku ngapi, unakuta hata wiki bana nitakiwa ikae wiki moja. Sasa kama ni wiki moja zidisha sasa 7 mara 5 inakuja 35, dola 35,000. Yuko vizuri mtoto yule, msimchukulie poa. Kwa hiyo anasema kila kitu anachokiona anakifanya yeye katika maisha yake ni nguvu yake mwenyewe, juhudi zake mwenyewe, anafanikisha michongo kama ile. Kwa hiyo msimchukulie poa Tanasha, yuko vizuri.
Naweza kuwanunua.
Ya, mnamwongea tu Tanasha si pasta, sio pasta. Anaandikaga fact yeye.
Hivi kwa nini wanataka? Kwa nini wanataka?
Wanamuita pasta kwa sababu huwa anaandika vitu ikitokea, wanasema kwamba Tanasha Zari akija Bongo, Tanasha ataanza kuandika mambo ya caption mara ya Allah sina nini si nini, Bi Aisha anakuwa anageuka kwa pasta. Kwa hiyo caption zake nini zile posti zake za Insta story anazoziandika yale maneno maneno maujumbe, ndio maana anasababisha namuita pasta.
Sasa hapa bwana Team Zari wamekuja na kusema kwamba kwani shoga yangu huo wimbo anaopromoti huko Amerika amutoa lini?
Kwa hata hajui yani wa Tanzania.
Wanadharau.
Wazari Nation wanajifanya kama vile huo wimbo hata wajui umetoka lini yani, hawajui kinachoendelea. Mbona ngoma kitambo sana. Wimbo kitambo sana umetoka na unafanya vizuri.
Huyu hapa anasema kwamba wimbo gani tena huo jamani? Kwa sababu kwamba nimesikia bwana ameutoa mwezi wa 4. Huyu mwingine sasa kwamba aliutoa tangu mwezi wa 4. Anasema kwamba aliutoa mwezi wa 4. Huyu mwingine anasema kwamba nilizani sijui mwenyewe, kumbe tupo wengi ambao tufahamu. Kwa sababu kwamba guy kuna wimbo mpya hamuta kwamba anasema kwamba guy kumbe kuna wimbo mpya na hamtuambii.
Unakuta huyo ni Mkenya lakini jamani, oh, usaliti mkubwa sana huu. Unashinda support cha kwako.
Yani
Hatari sana. Eti kumbe kuna wimbo mpya lakini hamtuambii jamani guys, jamani kweli. Wimbo mbona kitambo sana, nadhani wanafamilia wa Together wenyewe watakuwa wanaujua vizuri mno.
anasema kwamba anasema wimbo huu bwana ni kama wa miezi 7 zilizopita.
Miezi 7 maana yake mwezi wa kwanza, hapana.
Maana alitoa mwezi wa kwanza.
Hivi
Anasema kwamba huu wimbo ni kama miezi 7 zilizopita, na mpaka sasa hivi ukienda kuutazama una views 300,000, kwamba una views 300. Jamani. Yaani ule wimbo Complicationship una views 300
Watu wana mambo. Wakati juzi kati kuna kipindi Tanasha alipostiga akashukuru amefikisha 100,000.
kwenye Complicationship.
Alafu leo hii 300. Watu wana mambo. Kwanza Tanasha sasa kama ameshaacha muziki.
Kwa we Complicationship una views
Kipindi cha nyuma kabisa alipostiga ameutoa, akasema nashukuru sana kwa kuweza kufikisha 100,000.
kipindi ameutoa.
Lakini leo hii mtu akwambia una 300, umekuwa ile ngoma ya Harmonize Iliganda 1 hour na views 220. Watu wakasema kwamba namna gani tena hapa kilichomkuta jamaa yetu. Jamani mwacheni basi. Tanasha anafanya vizuri.
Aise.
Najaribu hapo kusearch nani haijarudi.
Akaunti yake bado. Ya bado haijarudi akaunti yake. Kama uko umeingia kuangalia
Nilikuwa nimeenda kwa sababu watu sasa wameanza kujitungia.
bado akaunti yake sema bado wanaifanyia mchakato, hajafanikiwa kuirudisha.
Okay. So anasema kwamba mpaka sasa hivi una views 300. Anasema na kuweka kwenye Times Square sio big deal. Anasema ni kitendo cha kulipia tu unawekewa. Alafu nadhani anasema kwamba sponsor wake ndio mtu ambaye amefanya mpaka huo wimbo umefika huko Times Square. Anasema sijajua bado kama anasema kwamba sijajua bado kama ana hizi tetesi za kuwa na sponsor tajiri. Anasema poor pastor, namuhurumia sana, lakini nitawapa information zote za kwake baadaye. Sasa kama unasema haujui kwamba haujui kama kuna hizi tetesi za kuwa na sponsor tajiri, umejuaje kwamba yeye ndo amesababisha mpaka wimbo wake ukawa pale Times Square?
Kwa pale. Kuna ana taarifa za kutosha, lakini basi tu anaamua tu kuja kumchafua
Itasema eti aliyeweka pale ni sponsor.
ni sponsor wake. Alafu tena huna taarifa.
Jamani, hebu haya mambo haya bwana.
Kwa
Tusiwe jamani tunapakaziana. Mtu anatafuta pesa kwa nguvu zake, mwisho wa siku akifanya kitu akinunua gari, sponsor huyo.
sponsor ndio anasababisha. Yeye mwenyewe kashakili kasema kwamba mimi
Hivi unajua kuna mastaa wengine wanaishi bila madanga.
ya na anafanya mchongo zake tu mitikasi, anapiga hapa na pale nini, anaokoa chochote anapata. Oh, yaani unajua maisha ni hesabu, anapiga tu hesabu kwamba kwa siku nikiwa nawekewa kuingiza 50,000 kwa mwezi nitakuwa na msanii kama Tanasha, mimi naamini hata anaweza kutafuta mchongo wote ambao kuna muingizia kiasi kwa 50,000 anaweza. Kila 50,000 50,000 50,000 kwa mwezi anakuwa na milioni kadhaa. Kwa hiyo anasema milioni moja pointi kama ngapi, anasema maisha yanaendelea kama kawaida. Sasa mtu anamuona amejaribu kupambana yeye mwenyewe akajichanga changa, huenda akaamua kuweka kule, akapata danga la kumwezesha kupata hicho kitu. Hapana bana, anampambana mdada huyu, anatafuta kwa nguvu zake. Timu zao anajifanya hata hawajui kama akatoa, yaani hawataki kujua hata wimbo wake wa mwisho ni upi. Hawataki kujua. Ukimwambia timu zali hivi Tanasha wimbo wake wa mwisho sijui kabisa. Hivi ni msanii? Hivi anaimba yule? Mimi mara mwisho wimbo wake kusikia kwa ni Wagere na Diamond. Kwa watu wanadharau sana. Timu zali ndio maana kwambia hivi wimbo unaopromotiwa kule Marekani ni waje huo? Kwa hawajui. Wakati wimbo umeshakaa una muda kabisa. Hatari sana. Eti nasikia una views 300.
Au baada ya akaunti yake kuwa imepotea ndo
Wanatafuta sababu.
unatafuta sababu.
Views 300 jamani, 300 hata ningesema hata 30,000 basi kidogo angalau 300.
Sasa kwamba kuna wimbo wa lini tena jamani? Mbona mnatoa nyimbo kimya kimya?
Hawajui. Tuambieni basi tujue. Wimbo jamani watoka mwezi kama mwezi wa 4 hivi au wa 5 ngoma iliweza kutoka, na ngoma alifanya na msanii kutoka Nigeria anaitwa Bad Boy. Ngoma inafanya vizuri kwa kipindi hicho tu, aliweza kusanua ikiwa imesha zamani sana kiukweli, kwa sababu mimi niacha kufuatilia. Kwa hiyo huwa tunafuatilia nyimbo ikiwa bado inatembea bado tunaisikiliza nini, na kwenye simu yangu mimi nao nasikilizaga mdogo mdogo nini na enjoy.
Ya moto.
Lakini sasa nyewe timu zali sema tu na hivyo hater, mnamchukia mtoto wa watu kwa kijana.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.